Wagombea wanaoomba ridhaa ya kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM kuwania kiti cha urais wameendelea kujitokeza kuchukua fomu makao makuu ya chama hicho mjini Dodoma, huku wakielezea baadhi ya mambo watakayoyafanya endapo watapata ridhaa ya kuliongoza taifa. Makada waliojitokeza siku ya leo kuchukua fomu hizo ni pamoja na Samuel John Sitta, Dr. Titus Kamani, Profesa Sospeter Muhongo, ambapo wamekabidhiwa fomu zao na katibu wa idara ya organization Saif Hatib. Taarifa na mwandishi wetu Gloria Maganzo inasomwa hapa studio.
Samuel John Sitta ndio aliyekuwa wa kwanza kuchukua fomu kwa siku ya leo, kisha akazungumza na wanahabari na kuwaeleza mambo matano yaliyomsukuma kuwania nafasi hiyo, ikiwemo kuimarisha muungano na katiba mpya na kupambana na rushwa.
Lazima tume ya maadili ipewe nguvu zisizohojiwa popote kuendesha mambo yake kwa uwazi, kuwahoji viongozi, waelezee mali zao. Na mali yoyote isiyoelezeka, kule India wanaita unexplained assets, lazima itaifishwe. Hatuwezi rushwa, huwezi kuichezea chezea tu hivi, kwa sababu rushwa inaua kabisa maendeleo.
Tofauti na wagombea wengine wa nafasi hiyo, Samuel Sitta anaongeza kuwa kutimiza yote kati ya yale aliyoyaahidi anahitaji miaka 5 kisha atatoa fursa kwa wengine.
Mimi naomba uongozi kwa miaka 5 tu, mitano tu, kwa sababu hizi ni ajenda za mpito. Nataka kuusimamia huu mpito. Mimi ni mtu mzima, niusimamie mpito. Basi 2020 hawa vijana wanaojitokeza tokeza waje washike nchi ambayo imetulia, inakwenda vizuri. Hii ndio
Dr. Titus Kamani kwa upande wake anasema ataimarisha utawala bora na uchumi, lakini pia suala la mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi nalo atalitilia mkazo ili kukomesha vitendo hivyo.
Sasa niko kwenye ujenzi wa kituo na nina mikakati ambayo sasa tumeshaanza kuwasiliana na taasisi za kimataifa ili kuwawekea vyombo ambavyo wanaweza kutambulika kokote wanapokuwa wakati wote. Hii ni teknolojia ya kisasa kwa sababu tunafahamu siwezi kuwa na polisi kwa kila mlemavu wa ngozi, lakini tunataka tuwabaini wako wapi na tuweze kuwafuatilia. Lakini kwa hiyo kuhusu usalama wao naweza kuhakikishia usalama mkubwa zaidi pamoja na juhudi hizi ambazo zinaendelea sasa hivi.
Kisha msimamizi wa zoezi hilo la uchukuaji wa fomu ambaye ni katibu wa idara ya organization akatoa angalizo kwa wagombea hao.
Wagombea wanakwenda kwenye ofisi za chama kwa wanachama wenzao kwenda kuomba udhamini, na nawashauri wagombea wasiende kuomba kura bado. Wakifanya hivyo watavunja taratibu na kanuni za sheria za uchaguzi wa nchi yetu. Wanakwenda kuomba wadhamini, na huu mchakato ndani ya chama chetu bado. Kwa hivyo wanapozungumza na wanachama sio na watu wote. Hili la kwanza. Na pili, nimesikia kuna watu wanataka kuanzisha mdahalo au meza ya duara. Sisi chama tunasema kwamba wagombea wetu hawezi kushiriki kwenye mdahalo huo, kwa meza ya duara hiyo, kwa sababu hakuteuliwa bado ni wagombea tu. Na tukiruhusu hivi, manake tunaanza kuwachanganya wanachama wetu na wananchi wetu, na tutatoa nafasi kwa watu kuanza kulumbana, kutupana matope. Kwa hiyo tunaomba wenye midahalo na meza ya duara kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi wasubiri mpaka mchakato ufike mwisho wake.
Mpaka sasa ni wanachama 13 tayari wameshachukua fomu za kugombea nafasi hiyo ya urais ndani ya Chama cha Mapinduzi, huku wakitarajiwa kuendelea kujitokeza